Tu watoto wa mitaani katika kaunti ya Kisumu hii leo walifaidi vipimo vya afya na chakula kwa maadhimisho ya siku ya watoto wanaoishi mitaani. Kwenye hafla iliyofanyika katika uwanja wa Jomo Kenyatta, watoto hao walipewa ushauri nasaha kuhusu hatari ya mihadarati na umuhimu wa kuzingatia usafi.
Uga wa Jomo Kenyatta kaunti ya Kisumu hii leo ulifurika watoto wa mitaani waliojumuika hapa kusherehekea siku ya watoto wa mitaani duniani inayoadhimishwa kila Aprili tarehe 12. Watoto hao wakifanyiwa ukaguzi wa meno, kupokezwa vifaa vya usafi kama vile miswaki na pia kufanyiwa vipimo na kupewa madawa ya kukinga ugonjwa wa malaria.
Today we are just offering malaria testing, but in the future we will bring any other programs that we have. So we normally also have programs around family planning, so maybe next time we will throw that in the picture.
Our goal as an organization is to rescue children from the streets, to be able to rehabilitate them on a short-term basis, to be able to share with them about Jesus and see God change their hearts, and then to reintegrate them back with a safe family member throughout Kenya.
Kando na chakula cha mchana, watoto hao pia walipewa ushauri kuhusu athari ya matumizi ya mihadarati kwa afya.
Tunaambia ngaje kuna zile changamoto, lakini ni vyema pia kuhakikisha wamejiweka salama kiafya na kutojihusisha zaidi kwa mihadarati, kwa sababu ukiangalia wao wanavyovitumia inawaweka katika ile hatari ya kutokuwa watu.
Jambo ambalo tupo nayo katika kwa wanajamii wote ni ya kwamba tuwe na upendo, tuwe na amani na tufungue moyo wetu na mlango zetu kwa watoto, kwa sababu it's a community that raises a child.
Jiji la Kisumu pekee lina jumla ya watoto 700 wanaoishi mitaani. Huku dunia ikiadhimisha siku ya watoto wa mitaani hii leo, hamasisho imetolewa kwa jamii kuhakikisha kuwa wanatilia maanani masuala ya ushauri nasaha ili kupunguza idadi ya watoto wanaoishi mitaani. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Baada ya runinga ya Citizen kuangazia masaibu